I want us to turn in our Bibles to the first letter from Peter,
Ningependa tufungue waraka wa kwanza wa Petro,
chapter, we read together chapter 1.
tusome kwa pamoja mlango wa kwanza. Petro wa kwanza mlango wa kwanza, tutasoma. Petro mtume wa Yesu Kristo, kwa wateule wa utawanyiko wakaao hali ya ugeni katika Ponto na Galatia na Kapadokia na Asia na Bithinia, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo. Neema na amani na ziongezewe kwenu. Ahimidiwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima kwa kufufuka kwake Yesu Kristo katika wafu, tupate na urithi usioharibika, usio na uchafu, usionyauka, uliotunzwa mbinguni kwa ajili yenu. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima, mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Naye mwampenda, ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa, mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu, katika kuupokea mwisho wa imani yenu, yaani wokovu wa roho zenu. Katika habari ya wokovu huo, manabii walitafuta tafuta na kuchunguza chunguza, ambao walitabiri habari za neema itakayowafikia ninyi. Wakatafuta ni wakati upi na wakati wa namna gani ulioonywa na Roho wa Kristo aliyekuwa ndani yao, ambaye alitangulia kuyashuhudia mateso yatakayompata Kristo na utukufu utakao kuwako baada ya hayo. Wakafunuliwa ya kuwa si kwa ajili yao wenyewe, bali kwa ajili yenu walihudumu katika mambo hayo, ambayo sasa yamehubiriwa kwenu na wale waliowahubiri ninyi Injili kwa Roho Mtakatifu aliyetumwa kutoka mbinguni. Mambo hayo malaika wanatamani kuyachungulia. Kwa hiyo vifungeni viuno vya nia zenu na kuwa na kiasi, mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, msijifananishe na tamaa zenu za kwanza za ujinga wenu, bali yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote. Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikiwa mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu pasipo upendeleo kwa kadiri ya kazi yake, enendeni kwa hofu katika wakati wenu wa kukaa hapa kama wageni. Nanyi mnafahamu kwamba mlikombolewa sio kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani Kristo. Naye amejulikana kweli tangu zamani, kabla haijawekwa misingi ya dunia, lakini alifunuliwa mwisho wa zamani kwa ajili yenu, ambao kwa yeye mmekuwa wenye kumwamini Mungu aliyemfufua katika wafu, akampa utukufu, hata imani yenu na tumaini lenu liwe kwa Mungu. Mkiisha kujitakasa roho zenu kwa kutii kweli, hata kuufikilia upendano wa ndugu usio na unafiki, basi jitahidini kupendana kwa moyo, kwa kuwa mmezaliwa mara ya pili, si kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, Kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Maana mwili wote ni kama majani, na fahari yake yote ni kama ua la majani. Majani hukauka na ua lake huanguka, bali neno la Mungu hudumu hata milele. Na neno hilo ni neno lile jema lililohubiriwa kwenu.
Trusting in the Lord's help, I want us to look at verses 6 and 7.
Kwa msaada wa Bwana ningependa tuangalie mstari wa 6 na wa 7.
In English it says, "Wherein, or in this you greatly rejoice, though now for a season, if needs be, you are in heaviness through many temptations. That the trial of your faith, being much more precious than gold that perishes, though it be tested with fire, might be found unto the praise and honor and glory at the appearing of Jesus Christ."
Nasema mstari wa 6 na 7, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo.
So many years ago,
Miaka mingi iliyopita,
the Apostle Peter wrote this letter.
Mtume Petro aliandika waraka huu.
And it was distributed to the early churches
Na waraka huu ulisambazwa kwa makanisa mbalimbali ya karne ya kwanza.
who were in need of encouragement.
Walikuwa wanahitaji kuhimizwa.
You see, if we go back to that time,
Kwa hiyo tukirudi katika nyakati zile,
it was not like it is today.
sio sawa na jinsi hali ilivyo sasa hivi.
You see, at that time when you became a Christian,
Wakati ule ulipofanyika kuwa Mkristo,
you likely entered into a lot of problems,
uliingia ndani ya shida,
a lot of persecution.
uliteswa.
And so there were people who were being born again.
Kuna watu waliokuwa wakizaliwa mara ya pili
They believed on the Lord Jesus Christ.
walipomwamini Bwana Yesu Kristo,
And they had to turn away from their sin.
na waligeuka kutokana na dhambi zao,
And they had to turn away from their previous lifestyle.
wakayaacha maisha yao ya kale
And they had to begin to follow the Lord Jesus and his ways.
na wakaanza kumfuata Bwana Yesu Kristo na njia zake.
But in doing so,
Lakini kwa kufanya hivyo,
maybe they were isolated by their friends.
labda walitengwa na rafiki zao.
Maybe they lost their family.
Baadhi ya familia zao wakawatenga, wakapoteza kazi zao.
Maybe they lost their jobs. Maybe they had to move from one place to another place
Wakati mwingine wakafukuzwa kutoka sehemu moja wakaenda sehemu nyingine
because of the trouble that they are experiencing.
kutokana na matatizo ambayo walikuwa wakiyapitia.
And so the apostle is writing to them
Kwa hiyo Mtume Petro anawaandikia kuwatia moyo,
to encourage them, to remind them what the Lord Jesus Christ has done for them.
kuwakumbusha kile ambacho Bwana Yesu Kristo amewafanyia.
And although the things that they are passing through are very difficult,
Japo hali wanayopitia ni ngumu,
that the pathway that God is causing them to walk is very hard.
japo njia ambayo Mungu anawasababisha wapitie ni ngumu,
He is reminding them that what Christ has done for them
anawakumbusha kile ambacho Kristo aliwafanyia,
far outweighs
ya kwamba kile alichokifanya Kristo ni kikubwa zaidi
all of the suffering that they are passing through.
kuliko mateso yote wanayoyapitia.
And so,
Kwa hiyo
we in our area,
sisi katika eneo hili
we have passed through some suffering.
tumepitia mateso mbalimbali.
Not suffering of persecution.
Sio mateso kama waliokuwa wakiyapitia,
We have passed through a lot of sickness.
bali tumepitia magonjwa.
Many people have been sick.
Wengi wetu wamekuwa wagonjwa,
I think many, many people in this room, they have been sick.
na wengi wenu hapa mmekuwa wagonjwa, na kuna baadhi waliofariki.
Some people have even died. This may bring us to ask the question,
Na hilo linaweza kusababisha kuuliza swali, kwa nini?
why? Why, if we love God,
Kwa nini iwapo tunampenda Mungu,
has all of this sickness come into our life?
kwa nini tupate maradhi?
And so we will look at the Bible
Kwa hiyo tutaangalia maandiko,
and see how the Bible tells us
tuangalie kile ambacho Biblia inatuambia
what we should expect from this life.
Mambo gani ambayo tuyatarajie kwa maisha haya?
You see, a lot of us, we have been corrupted
Wengi wetu mawazo yetu yameharibiwa
by a wrong understanding of Christianity
kwa kupewa uelewa ambao sio mzuri wa Ukristo,
or a wrong understanding of God.
na tumeelezwa mambo ambayo si kweli kumhusu Mungu.
You see, people have heard a lot of times
Watu wengi wamesikia mara nyingi
that God is only there
ya kwamba Mungu yupo tu
to give us good things.
ili atupe mema,
And Satan is there
naye shetani yupo ili atupe mabaya.
to give us bad things. And so if we are sick,
Ya kwamba iwapo tutakuwa wagonjwa
it's because we have done something that is bad.
ni kwa sababu tumefanya jambo baya,
And if our life is going well,
na kama maisha yetu yanaenda vizuri,
that means we have done some good thing and God is blessing us with those things.
eti inamaanisha kwamba tumefanya mema, ndio maana Mungu ametubariki na mambo yetu yanaenda mbele.
But that is not what the Bible says.
Lakini hicho sicho maandiko yanasema.
The Bible tells us that God is there.
Maandiko yanatuambia Mungu yupo.
It tells us that God is good.
Maandiko yanatuambia kwamba Mungu ni mwema na kwamba Mungu ni mtakatifu
But also that God is holy. And God hates sin.
na Mungu anachukia dhambi.
The Bible tells us that God brings sickness
Biblia inatuambia kwamba Mungu huleta magonjwa
and God brings health.
na Mungu huleta afya.
The Bible tells us that God makes people poor.
Maandiko yanatuambia kwamba Mungu huwafanya watu kuwa maskini,
And the Bible tells us that God also makes people rich.
na maandiko pia yanatuambia Mungu hufanya watu kuwa matajiri.
But these things have nothing to do with how good that person is.
Kwa hiyo mambo haya mawili hayamtegemei mtu yule yuko vipi.
I've said to you before,
Kwa hiyo niliwaambia hapo kabla,
if somebody is drowning,
iwapo mtu anazama,
there's no good giving them 1 million shillings
ya kwamba humfanyii lolote jema kumpa milioni 1, maana hilo halitomsaidia.
because it will not help them. It will cause them to sink even faster.
Hiyo itamsaidia azame hata zaidi.
And so we cannot say that people who are blessed
Kwa hiyo hatuwezi kusema watu waliobarikiwa wana pesa,
have money. Because we have heard in the Bible study
maana tumesikia katika masomo ya Biblia
that the preachers who preach false things
ya kwamba wahubiri wanaohubiri mafundisho ya uongo huwa wanawaambia watu ya kwamba
tell the people that money is godliness.
hela ni ucha Mungu.
And so the preaching of the false preacher
Kwa hiyo mahubiri ya wahubiri wa uongo
is focused upon the things of this world.
wanahubiri mambo ya dunia hii.
The preaching of the true preacher
Mahubiri ya mhubiri wa kweli,
is focused on something that cannot be taken away from you,
mahubiri ya mhubiri wa kweli yanalenga mambo ambayo hayawezi kuondolewa kutoka kwako.
which is what?
Mambo ambayo ni
Your soul.
nafsi yako.
The true preacher of God
Mahubiri ya kweli ya Mungu
is focused upon your soul.
yanahusu nafsi yako.
Because we remember 2 weeks ago,
Kumbuka majuma mawili yaliyopita
the value of your soul is worth more than the whole world put together.
ya kwamba thamani ya nafsi yako ni kubwa ukilinganisha na dunia yote,
And the tests that God puts his people through
na majaribu ambayo Mungu anayaleta kwa watu wake
are to do with their soul.
ni kwa sababu ya nafsi zao.
He's not concerned so much with the exterior things,
Mungu hajalishi na haangalii sana mambo ya huko nje.
but what he is concerned about is conforming the believer
Anachojali ni kufanya wewe muumini
into the image of his Son.
ufanane na mwanawe Yesu Kristo.
And so the sickness that has come round about us,
Kwa hiyo maradhi yaliyokuja kwetu sisi
it has come first because of general sin.
ni kwa sababu ya dhambi kwa kijumla,
But when it enters into the life of a true believer,
lakini pale magonjwa yanapoingia katika maisha ya muumini wa kweli,
it comes with a specific purpose.
maradhi hayo huja yakiwa na lengo maalum.
God has not made a mistake.
Mungu hajakosea.
He has brought this sickness into the life of his child for a reason.
Mungu hakosei. Anapoleta maradhi katika maisha ya mwanawe, huyaleta akiwa na sababu maalum.
And that sickness
Na ugonjwa
is going to benefit that person in one way or another.
huo utamfaidi mtu yule kwa njia moja ama nyingine,
But it will not have any benefit
lakini haitakuwa na faida yoyote,
if that believer does not understand why God has brought it into their life.
haitakuwa na manufaa iwapo yule muumini hataelewa kwa nini Mungu ameleta maradhi hayo kwa maisha yake.
How often do we hear of people who say that they are Christian
Ni mara ngapi tunasikia watu wanaosema kwamba ni Wakristo
and they are surprised
na
that a sickness has come upon them?
wanashangaa kwamba wamekuwa wagonjwa.
Or they are surprised that some hard thing has come into their life.
Wanashangaa pale mambo magumu yanapokuja kwa maisha yao.
They say, I'm a Christian, I'm good.
Wanasema kwamba mimi ni Mkristo, mimi ni mwema.
Maybe God has made a mistake.
Labda Mungu amekosea hapa,
Maybe he has been defeated by Satan.
ama shetani labda amemshinda Mungu.
And that is because they don't understand the word of God.
Lakini ni kwa sababu hawaelewi neno la Mungu.
But if they understood,
Wangekuwa na ufahamu,
then they would know why God has done it.
wangeelewa kwa nini Mungu amesababisha jambo hilo.
Why are we called a Bible church?
Kwa nini tunaitwa kanisa la kibiblia?
Because we preach the Bible.
Kwa sababu tunahubiri maandiko.
And the Bible will tell us why God brings sickness into the life of believers.
Nayo maandiko yatatuambia kwa nini Mungu analeta maradhi kwa maisha ya muumini.
And Peter wrote to these early Christians.
Naye Petro aliwaandikia Wakristo wa hapo kale.
He understood that they are going through a hard time.
Alielewa kwamba wanapitia hali ngumu, lakini
But he tells them that you are, verse 5, you are kept by the power of God.
anawaambia katika mstari wa 5 kwamba mmehifadhiwa na nguvu za Mungu.
And so he is reminding them that although what you are going through is very, very hard,
Anawaambia japo yale mnayopitia ni magumu,
it is not that God has forgotten you.
sio kwamba Mungu amewasahau.
He's reminding them that they are kept.
Petro anawakumbusha kwamba mnalindwa na Mungu.
Jesus says, they are in my hands. You are in my hands.
Yesu anasema kwamba mko mikononi mwangu.
And also we're in God's hands.
Pia tuko kwenye mikono ya Mungu.
The salvation that has been given
Wokovu ambao tumepewa
is not just for one day.
sio wokovu wa siku moja tu,
And then sickness comes and you lose the salvation.
ya kwamba ugonjwa ukija nao huo wokovu nao unaondoka.
If the sickness comes and you are saved, then you will still remain saved.
Ugonjwa ukija nao umeokoka, utabaki kuwa umeokoka,
Because the believer is kept by the power of God.
kwa sababu muumini analindwa na nguvu za Mungu.
People say it's my faith.
Watu husema kwamba ni imani yangu.
And it is your faith.
Ni imani yako,
But it's your faith that has been given to you by God himself.
ni imani uliopewa na Mungu mwenyewe.
And people say, I'm going to stand in my faith.
Watu husema nitasimama katika imani yangu.
You will not be able to stand by yourself.
Huwezi kusimama wewe binafsi.
You yourself have no strength whatsoever.
Wewe huna nguvu kama wewe,
As soon as sickness will come, you will leave.
ya kwamba maradhi yakija, wewe kama wewe utakimbia.
And that is why the believer is kept by the power of God.
Na ndio maana muumini analindwa na nguvu za Mungu,
And it is only believers
na ni waumini tu.
who are able to persevere
Waumini tu ndio wanaweza kuvumilia.
through sickness and through hardship.
Wanaweza kuvumilia maradhi na hali ngumu,
Because only the believer
na kwa sababu ni waumini tu,
has the foundation to endure suffering.
wao tu ndio walio na msingi wa kuvumilia mateso.
We think of a tree.
Hebu fikiria kuhusu mti.
And sometimes we have very, very strong winds that come through.
Wakati mwingine kuna upepo unaovuma kwa nguvu sana.
There are some trees that will stand,
Kuna miti ambayo itasimama imara,
but there are some trees that will fall over.
lakini kuna miti mingine itakayoanguka.
The trees that fall over, they fall over because they are rotten.
Miti inayoanguka wakati upepo unaovuma inaanguka kwa sababu imeoza,
They have no foundation.
na kwamba miti yenyewe haina msingi.
And so when the wind comes, they fall.
Kwa hiyo upepo unapokuja miti inaanguka.
And there are many Christians who are like that.
Kuna Wakristo walio hivyo,
They have no foundation, they have no roots.
hawana misingi, hawana mizizi.
And when they have the sickness, when the sickness it comes,
Pale ambapo maradhi yanakuja
they are knocked down.
wanaangushwa chini.
Have you ever cut a head off a chicken?
Umewahi kukata kichwa cha kuku?
What does the body do?
Kitu gani ambacho mwili uliobakia unafanya?
It runs around like it's crazy.
Unajaribu kukimbia kama kichaa, alafu baadaye naanguka na kufa.
And then it will die. And there are many Christians who are like that.
Kuna Wakristo walio wa aina hiyo.
The sickness, it comes.
Wakati ambapo magonjwa yanapokuja,
And they run around like a chicken without a head.
wanakimbia kama kuku asiye na kichwa.
They have no foundation.
Hawana msingi, hawajui wageukie wapi,
They don't know where to turn. Because they do not know the word of God.
kwa sababu hawajui neno la Mungu.
And they come and call some pastor.
Na wanawaita wachungaji wengine,
And they say, I think there's some witches here at my house.
wanasema nafikiria hapa kuna wachawi kwenye nyumba yangu.
And so they think that they've been defeated.
Wanafikiria kwamba wameshindwa,
And yet the Bible tells us that the believer is kept by the power of God.
wakati maandiko yanatuambia kwamba muumini analindwa na nguvu za Mungu.
A true believer will be like a tree that stands.
Muumini wa kweli atakuwa kama mti ulio imara,
Will be like a chicken who has a head.
atakuwa kama kuku aliye na kichwa chake, anayejua anachokifanya, anayejua anakokwenda,
He knows what he's doing. He knows where he's going. And he knows where to look.
na anajua aangalie wapi.
Suffering without knowledge,
Mateso bila ufahamu
you will fail.
utaanguka.
You must know the Word of God
Lazima ujue neno la Mungu
to be able to stand in the midst of trial.
ili uweze kusimama wakati wa majaribu.
And yet this knowledge
Na huu
does not remove the pain of suffering.
ufahamu huu hauondoi uchungu wa mateso yale.
The Bible tells us in verse 6
Biblia inatuambia kwenye mstari wa 6
that you are rejoicing
ya kwamba mnafurahi sana
in the knowledge of what Christ has done.
katika kufahamu yale aliyoyafanya Kristo.
Although they had a hardship,
Japo walikuwa na hali ngumu,
they rejoiced in the knowledge of what Christ had done for them.
walifurahi kwa kujua kile ambacho Kristo alifanya kwa ajili yao.
But then he says,
Anasema,
but now,
lakini sasa
for a short while,
kwa kitambo kidogo
you're in heaviness
mnapitia mazito,
through many, many troubles.
mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna nyingi.
You see, a spiritual person,
Mtu wa kiroho,
somebody who trusts in Christ,
mtu anayemwamini Kristo,
somebody who knows the Word of God,
mtu anayejua neno la Mungu
and is able to hold up under trial,
na anaweza kusimama wakati wa majaribu,
still feels the weight and the pain of that trial.
bado anaendelea kuumizwa na majaribu yenyewe.
We are not without feeling.
Sio kwamba hatuna hisia.
You imagine you are in the early church
Hebu tafakari huko kwenye kanisa lile la mwanzo,
and you hear the preaching of the Word of God
unasikia mahubiri ya neno la Mungu
and you come under conviction of your sin.
na unashawishika kwamba wewe ni mwenye dhambi.
You understand that you're a sinner against God.
Unaelewa kwamba wewe ni mwenye dhambi dhidi ya Mungu.
And you turn from that sin and you believe on the Lord Jesus Christ.
Unageuka kutoka na dhambi zako, unamwamini Bwana Yesu Kristo, na katika kufanya hayo
But in doing so, you are chased from your homestead.
unafukuzwa kutoka kwako.
The wazee, they don't want you anymore.
Wazee hawakutaki tena.
The Bible doesn't say that this is an easy thing.
Maandiko hayasemi jambo hili ni rahisi.
But the Bible says that this is an essential thing.
Maandiko yanatuambia jambo hili ni muhimu.
But when you do pass through those things,
Unapopitia mambo haya,
yes, they will be painful.
ingawa yatakuwa na uchungu,
Yes, they will be difficult for your flesh.
japo yatakuwa na ugumu kwa mwili wako,
But rejoice in the fact of what Christ has done for you.
lakini furahi kwa yale aliyoyafanya Kristo kwa ajili yako.
You may have to move from your homestead.
Labda unalazimika kutoka kwako,
You may have to separate from your friends.
labda utatengwa na rafiki zako,
But that is nothing compared to what Christ has done.
lakini hayo si chochote ukilinganisha na alichokifanya Kristo.
And that is what Peter is doing.
Na hicho ndicho Petro alichokifanya.
I know it is hard.
Ninajua kwamba ni mambo magumu,
But what has Christ done for you?
Lakini ni mambo gani aliyoyafanya Kristo kwa ajili yako?
Chapter 2 and verse 12.
Fungue mlango wa pili mstari wa 12.
It says, having your conversation honest among the Gentiles, that wherein they speak evil of you, as evildoers, they may behold your good works, which they shall behold, glorifying the God in the day of visitation.
Mlango wa pili mstari wa 12, muwe na mwenendo mzuri katika mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa.
And so these early Christians,
Kwa hiyo hawa Wakristo wa mwanzo,
the Bible says that they were spoken against.
maandiko yanatuambia kwamba walisingiziwa,
People were against them.
watu walikuwa dhidi yao, na kwa uhalisia
Now naturally, we like to have many friends.
tunapenda kuwa na marafiki wengi,
We like to be amongst people.
tunapenda kuwa katika miongoni mwa watu.
Yet when most of the people
Wakati watu wengi
are unbelievers,
hawamwamini Yesu
and you yourself, you are saved,
na wewe umeokolewa,
you are to come out from that group of people
unapaswa kutoka nje ya watu wale,
because their conversation
kwa sababu
is not okay with you anymore.
maongezi yao hayaendani na jinsi wewe ulivyo sasa.
And as you separate from them,
Na unapojitenga nao,
they begin to speak against you.
wataanza kunena mambo mabaya dhidi yako.
And so these people were spoken against.
Na watu hawa walisingiziwa mambo mengi.
Go to verse 19.
Naposoma mstari wa 19
They endured grief or suffering.
ya kwamba walivumilia mateso,
They were falsely accused.
walisingiziwa.
Go to chapter 3 and verse 14.
Napofungua mlango wa 3 mstari wa 14,
They suffered.
waliteseka.
Not because they had done evil,
Sio kwamba walikuwa wamefanya maovu,
but because they were righteous.
bali walikuwa wenye haki.
The people didn't want them anymore. They didn't want their behavior.
Watu hawakuwataka tena, hawakutaka mienendo yao, kwa sababu walikuwa wanamfuata Kristo.
And because they were following Christ, they suffered for it.
Waliteswa kwa ajili ya hilo.
Chapter 4 and verse 4.
Mlango wa 4 mstari wa 4
It says they think that you are strange
inasema kwamba walikuwa wanaona ni watu wa ajabu
because you separate yourself from them.
kwa sababu umejitenga nao.
You see, in our culture,
Katika tamaduni zetu,
or in the environment that we live,
mazingira tunayoishi,
it's very easy to be a Christian.
ni rahisi kuwa Mkristo.
There's no people who are hostile to us.
Hakuna watu ambao watatupiga na kututesa.
The Muslims, they don't mind us.
Waislamu hawashughuliki na sisi.
Even the pagans, they don't mind.
Hata wale ambao ni wapagani hawajali na sisi.
And so we don't suffer any persecution for following Christ.
Kwa hiyo hatuteswi kwa kumfuata Kristo.
Not like these people.
Si kama watu hawa, lakini
But that is because we compromise.
ni kwa sababu tunakubaliana na dhambi.
You see, we hear of Christians who are living in sin.
Tunasikia Wakristo wanaoishi katika dhambi
And other Christians, they're okay
na Wakristo wengine wako sawa na hilo.
with the behavior of sinful Christians.
Wako sawa na mwenendo wa dhambi wa Wakristo wengine.
The Muslims tolerate us
Waislamu nao hawashughuliki nasi, wanatuvumilia hivyo hivyo,
because the Christians think that their God is the same as our God.
kwa sababu Wakristo wanafikiria kwamba Mungu wao ni sawa na Mungu wetu,
And they think that their God is the same as our God.
na wao wanafikiria kwamba Mungu wetu ni sawa na Mungu wao.
They say, you have Jesus, your prophet, we have Muhammad, our prophet.
Wanafikiria kwamba tuna Yesu nabii wetu, nao wana Muhammad nabii wao.
And so everyone is just in agreement with everything.
Kwa hiyo kila mmoja anakubaliana na kila kitu.
And so there's no problem.
Kwa hiyo hakuna shida.
There's no, if you become a Christian, that's okay.
Wanasema ukiwa Mkristo ni sawa,
But it wasn't so in the early church.
lakini katika kanisa la mwanzo mambo hayakuwa hivyo.
If you became a Christian then,
Iwapo ungefanyika kuwa Mkristo wakati ule,
you suffered loss.
ungepitia hasara kubwa.
And if you become a true Christian today,
Na ukiwa Mkristo wa kweli leo,
who stands for righteousness,
unayesimamia haki na utakatifu,
who stands for the one true God
unayesimama kwa ajili ya Mungu mmoja wa kweli
and his Son, the Lord Jesus Christ,
na mwanaye Bwana Yesu Kristo,
as the only way to heaven,
Kristo kama njia ya pekee ya kwenda mbinguni,
you will suffer persecution.
utateswa.
At school,
Hilo liko wazi.
those of you who are converted and you're at school,
Wengi wenu mliookolewa na mko shuleni
and you find that your friends are committing sins,
na mnapata rafiki zenu wanatenda dhambi
or you find that they are having relationships with each other,
na wanakuwa na mahusiano mmoja na mwingine, na wewe ukatae, utateswa, watakudhihaki.
and you refuse, you will suffer. They will mock you. Oh, goody, goody person.
Wewe unajifanya mwema sana,
Oh, mjinga wewe.
wewe ni mjinga,
But you are following the truth.
lakini unafuata ukweli,
And if you follow the truth,
na ukifuata ukweli unafuata maandiko.
you follow the Bible, your friends will slowly isolate you
Rafiki zako watakutenga,
because they understand that you are not one of them anymore.
maana watatambua kwamba wewe sio mmoja wao tena,
And you will suffer persecution.
nawe utateswa.
But the tests of believers, they are many.
Majaribu ya muumini ni mengi,
And the more that we live,
na kadri tunavyoendelea kuishi
the more tests God will bring into our life.
ndivyo majaribu mengi Mungu atayaleta katika maisha yetu.
But God must test his
Lakini Mungu lazima atujaribu sisi watu wake,
people.
sisi watu wake.
You see, it's a lie
Kwa hiyo ni uongo
to say,
kusema kumwamini Mungu,
believe in God, believe in the Lord Jesus Christ,
kumwamini Bwana Yesu Kristo,
and your life will become good.
ya kwamba maisha yako yatakuwa mteremko, yatakuwa mazuri tu.
How many people have you heard about who they say that they believe in Jesus?
Ni watu wangapi uliowasikia wanaosema kwamba wanamwamini Yesu?
And we say, oh, how did you believe?
Nawauliza, mliamini vipi?
Oh, Jesus, he healed me.
Anasema kwamba Yesu aliniponya.
And so if you get sick again,
Je, ukipata ugonjwa tena
and Jesus doesn't heal you,
na Yesu akose kukuponya, je, utaacha kuamini?
will you stop believing? Or if Jesus had healed you once,
Iwapo Yesu alikuponya mara moja na asikuponye tena,
and he doesn't heal you again, and then you go to the witch,
na uende kwa mganga,
and the witch heals you,
naye mganga akugange na upone,
will you leave Jesus and follow the witch?
je, utamwacha Yesu na umfuate yule mganga?
Or you go to the Muslim,
Ama utaenda kwa Muislamu
and the God of the Muslim, he heals you.
naye Mungu wa Waislamu akuponye?
And you go now, oh, we'll leave Christ and we'll go and follow the God of the Muslims.
Sema utaacha Kristo ufuate yule Mungu wa Waislamu?
You see the type of Christianity that we have.
Unaona Ukristo tulionao sasa jinsi ulivyo.
Nobody is willing to say that this is the truth.
Hakuna aliyeamua kwamba huu ndio ukweli.
But the true God
Na Mungu wa kweli,
is not just after making you better.
Mungu wa kweli hayupo tu ili akufanye uwe sawa.
He's dealing with your soul.
Ana haja na nafsi yako.
Your soul that will live forever ever in either heaven or hell.
Anajali nafsi yako itakayoishi milele jehanamu ama mbinguni.
And this God,
Na Mungu huyu
has said, I will test my people.
amesema nitawajaribu watu wangu,
I will bring suffering into their life.
nitawaletea majaribu na mateso katika maisha yao,
I will bring sickness into their life
nitaleta magonjwa katika maisha yao ili kujaribu,
to prove what type of person they are.
ili nijue ni watu wa aina gani, na nitatumia magonjwa haya
And I will use this sickness to conform them, to make them like
ili niwalainishe wafanane na mwanangu Yesu Kristo.
my son. Turn to the book of Hebrews,
Fungue kitabu cha Waebrania
chapter 12,
mlango wa 12
verse 6.
mstari wa 6.
It says, For who the Lord loves, he corrects, and he scourges every son whom he receives.
Anasema Mstari wa 6 kwamba kwa sababu Bwana huwaadibisha wale awapendao na humwadhibu kila mmoja anayemkubali kuwa mwana.
Every person
Kila mmoja
who comes to God through the Lord Jesus Christ,
anayekuja kwa Mungu kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo.
God has said, I'm going to discipline them.
Mungu amesema katika neno lake kwamba atamrudi.
Whom I love,
Atamrudi yule ampendaye.
I discipline.
Nitamrudi na kumwadibisha.
And the Bible uses the example
Maandiko yanatumia
of a father and a son.
mfano wa baba na mwana,
That God is the Father,
ya kwamba Mungu ndiye baba
and that all who come to him in Christ Jesus become his sons.
na wale wote wanaomjia kwa njia ya mwanawe Yesu Kristo ni watoto wake.
And he says, as you discipline your own children,
Na anasema kama jinsi mnavyowatia adabu watoto wenu
to make them do what you want them to do,
ili wafanye yale mnayotaka wafanye,
or to remove bad habits from them,
ili kuwaondolea tabia mbaya kwao,
so I will do to you.
naye Mungu anasema nami nitawafanyia hivyo hivyo.
And so the Bible does not say blessings, blessings, blessings.
Maandiko hayasemi baraka, baraka, baraka.
The Bible says you are blessed
Maandiko yanasema umebarikiwa
when God deals with you as a son.
wakati Mungu anapokushughulikia kama mwanawe.
And when he deals with you as a son,
Na pale anapokushughulikia kama mwanawe
he will discipline you.
atakuadibisha.
And he does so by bringing difficulties and trials into your life.
Na yeye hufanya hivyo kwa kuleta mambo magumu na majaribu katika maisha yako.
And so the sickness that has come upon us,
Kwa hiyo magonjwa ambayo yametujia sisi,
that has entered into the life of believers,
ambayo yamekuja kwa maisha ya waumini,
God will use it as a discipline
Mungu atatumia kama njia ya kumwadibisha, kama fimbo
or a stick in which to conform you greater
atakayotumia kulainisha ili
to be like his son.
ufanane na mwanaye Yesu Kristo.
We turn to the book of Luke.
Fungua kitabu cha Luka.
We have the parable of the sower, chapter 8.
Luka 8, tupate mfano wa mpanzi.
Verse 13.
Mstari wa 13.
It says that there was the seed that fell on the rock,
Sema kwamba kuna mbegu zilizoanguka kwenye mwamba.
which when they hear, they receive the word with joy. But these have no root, and for a while they believe, and in times of temptation they fall away.
Sema kwamba hawa mbegu hizi zilizoanguka kwenye mwamba ni sawa na wale wanaosikia neno kwa furaha na kulipokea kwa furaha, nao hawana mizizi, huamini kitambo kidogo, na wakati wa kujaribiwa wao hujitenga.
There's the people without any root.
Hao ni watu wasiokuwa na mzizi wowote.
When God brings the test,
Wakati Mungu anapoleta majaribu, wanaanguka.
they fail. Although they are happy with the word of God,
Japo wanalifurahia neno la Mungu,
the Bible says they receive it with joy.
maandiko yanasema kwamba wanalipokea kwa furaha.
And there are people here today who receive the word with joy.
Na kuna watu baadhi yenu watakalolipokea neno kwa furaha,
But you have no root.
lakini huna mizizi.
You are after blessings.
Wewe upo kwa ajili ya baraka,
You are not concerned with your soul.
wala hujali nafsi yako,
You're not concerned with God disciplining you as a son or a daughter.
wala hujali Mungu akikurudi kama mwana ama binti.
In fact, you don't want it.
Hata hivyo hutaki kabisa Mungu kuadibisha,
Yet the Bible says it is essential
wakati maandiko yanasema ni jambo muhimu
to test a Christian.
pale muumini anapojaribiwa.
And the Bible says that that testing
Maandiko yanasema majaribu hayo,
is worth more value than all the money of the world.
yana muhimu mkubwa kuliko fedha zote za dunia nzima.
The trial of your faith
Kujaribiwa kwa imani yenu
is more precious than gold that perishes.
kuna thamani kubwa kuliko dhahabu inayoharibika.
Do you see?
Naona
We don't want trouble.
hatutaki matatizo.
In fact, many people have come to Christ because they don't want trouble.
Kuna wengi wamekuja kwa Kristo kwa sababu hawataki matatizo.
And yet the Bible tells us that trouble is a blessing.
Wakati maandiko yanatuambia matatizo ni sehemu ya baraka,
Trouble is of more value than all the money in your pocket.
ya kwamba hayo matatizo ni yana umuhimu mkubwa kuliko hela zote ulizonazo mfukoni.
And although the trial is hard,
Japo majaribu ni magumu,
it is essential.
ni muhimu.
You see, there's, in fact, any metal,
Chuma cha aina yoyote
when it is dug from the ground,
kinapochimbwa kutoka ardhini,
it must be placed under a very hot fire.
lazima chuma hicho kiwekwe kwenye moto mkubwa sana,
And as the fire gets hotter and hotter,
na pale moto unapozidi kuwaka sana,
the metal inside begins to melt.
chuma kile kinaanza kuyeyuka
And it becomes like water.
na chuma chenyewe kinakuwa majimaji.
But out of that metal
Lakini kutokana na chuma hicho
comes some dirt.
kunakuwa na uchafu humo ndani,
And the person who is cooking it,
na mtu yule anayechoma chuma kile,
as the dirt comes to the top,
pale ambapo uchafu unapokuja huku juu,
it begins to scrape it off.
anaanza kuondoa huo uchafu.
And you may ask the man a question.
Na unaweza kumuuliza mtu yule,
How do you know
unajuaje
that the fire has done its work?
ya kwamba moto umefanya kazi yake?
How do you know that all the dirt has come out of this metal?
Unajuaje uchafu wote umetoka kwenye chuma hiki?
You know what he will say?
Unajua atakujibu vipi?
He will say, when I see my face in the water.
Anasema pale ambapo nitaona uso wangu kwenye maji,
When I see my face,
nitakapoona uso wangu
I know that the metal is clean.
nitajua chuma chenyewe kiko safi,
And I can pour it out to a place to set.
na ninaweza kumwaga chuma kile mahali ili kipoe.
And that is how God likens the tests of his people.
Hivyo ndivyo Mungu anavyolinganisha majaribu kwa watu wake.
He says, I put you in the fire,
Anasema ninakuweka ndani ya moto,
not to destroy you,
sio kwamba ili ni kuharibu,
but so the sin that is within you may be removed,
ili dhambi iliyoko ndani yako iweze kuondolewa,
so that you may be strengthened,
ili utiwe nguvu,
so that you may be made holy.
ili ufanywe kuwa mtakatifu.
As a man tests metal,
Kama jinsi mtu anavyojaribu chuma,
and so God tests his own children.
ndivyo Mungu anavyowajaribu watoto wake.
And so do you see that there is a lie that is going around?
Juu kama unaona kuna uongo unaoenea,
The Bible says that God's children suffer.
maandiko anasema kwamba watoto wa Mungu huteseka,
And yet the false preachers say there is no suffering.
lakini wahubiri wa uongo husema hakuna mateso.
And if you are a true child of God,
Na kama wewe ni mtoto wa kweli wa Mungu,
God will put you in the fire.
Mungu atakuweka ndani ya moto, maana hatujakamilika,
Because we are not perfect. And his desire is to make you so.
na anatamani akukamilishe.
And any test,
Na kila jaribu,
any sickness,
kila ugonjwa, kila hali ngumu, kila mauti,
any hardship, any death has come from God himself.
vyote hutoka kwa Mungu mwenyewe.
It is him who is testing you.
Ni yeye. Yeye ndiye anayewajaribu ninyi.
And even if your life is like Job,
Na kama maisha yako ni kama ya Ayubu
and you are full of hardship,
na unapitia hali ngumu, ukiwa unapitia mateso mengi,
full of suffering, and it's like God has poured out hell upon you,
ni kama Mungu amekuachia jehanamu yote juu yako.
it is God himself who has done it.
Ni Mungu mwenyewe aliyefanya hilo.
He has used Satan as an instrument for your good.
Anamtumia tu shetani kama chombo cha kukufanya wewe uwe bora.
He has used Satan like on a chain
Anamtumia tu shetani kama mnyororo
to fulfill his own work.
ili atimize kusudi lake.
And this is what Peter was saying to these people.
Na hivi ndivyo Petro alivyokuwa anawaambia watu hawa.
Although the suffering is hard,
Japo mateso ni magumu,
although it's like God has put you in the fire,
japo ni kama Mungu amekuweka ndani ya moto,
he has done it for a reason,
amefanya hilo akiwa na lengo,
to make you like his son.
ili akufanye ufanane na mwanawe.
And God will never test you beyond what you are able to cope with.
Naye Mungu Mungu hawezi kukujaribu zaidi ya yale unayoweza kuyavumilia.
He says, I will always give you a way of escape.
Anasema kwamba atakupa njia ya kutokea.
We always have prayer.
Maana huwa tunaomba
You see, you'll never be so sick.
ya kwamba huwezi kuwa mgonjwa kiasi kwamba
You'll never have so much trouble
huwezi kuwa na mateso mengi sana
that you will not be able to pray.
kiasi kwamba huwezi kuomba.
It is through prayer
Ni kupitia kwa maombi
that we are able to fellowship with God.
tunaweza kuwa na ushirika na Mungu,
And in answer to prayer,
na katika kujibu maombi
God grants us His Holy Spirit, the Comforter,
Mungu anatupa Roho wake Mtakatifu
who brings to our minds
ili atuweke katika mawazo yetu,
the promises of the Word of God.
atuletee ahadi za neno la Mungu.
But if you don't know the Word of God,
Iwapo hujui neno la Mungu,
what are you going to trust in?
utatumaini nini?
You'll trust in the words of the false preachers round about you,
Je, utatumaini maneno ya wahubiri wa uongo wanaokuzunguka,
who say there is no suffering for the child of God.
wanaosema hakuna mateso kwa wana wa Mungu?
But if you just listen to the Spirit of God,
Lakini ukimsikiliza Roho wa Mungu
who says there is suffering.
anasema kuna mateso.
Jesus himself says, in the world you will have trouble,
Yesu mwenyewe alisema katika dunia hii mtapata mateso, lakini kuweni na furaha,
but be happy. I have overcome the world.
nimeshinda ulimwengu.
The Bible tells us in our reading,
Maandiko yanatuambia katika sehemu tunayosoma,
although you are going to be tested,
sema japo utajaribiwa,
although you're going to be placed in the fire,
japo utawekwa kwenye moto, lakini
but you will be found to the praise and honor and glory
ya kwamba utapatikana kwa utukufu na heshima ya Mungu
at the appearing of the Lord Jesus Christ.
pale Kristo atakapofunuliwa.
In other words,
Kwa maneno mengine,
your suffering
mateso unayoyapitia
is only for a short amount of time.
ni kwa muda mfupi.
If you were at the prayer meeting yesterday,
Iwapo ulikuwa kwenye mkutano wa maombi jana,
Michael spoke to us about life
Michael aliongea kuhusu maisha
and how people think that they have many, many years.
na jinsi watu wanavyofikiria kwamba wana miaka mingi sana,
And yet our lives really, they are just very short.
wakati maisha yetu ni mafupi sana.
We've had 3 or 4 people dead, just our neighbors.
Tumekuwa na watu watatu wanne hivi waliofariki, majirani zetu.
Each of them would have thought, tomorrow, tomorrow I will do this.
Kila mmoja wao angefikiria kesho, kesho nitafanya hivi, lakini ugonjwa ukaja
But sickness came. Or violence, it came.
ama fujo ikaja,
And they were taken away from the earth.
nao wakaondolewa kutoka duniani.
And the Bible tells us here,
Na Biblia inatuambia hapa,
although the sickness of believers, they are there,
japo mateso ya muumini yako hapo, ni kwa muda mfupi tu.
but just for a short while. Then, at the appearing of the Lord Jesus Christ,
Alafu pale Kristo atakapofunuliwa,
and when we enter into glory,
pale tutakapoingia kwenye utukufu,
where the Bible tells us there will be no more suffering,
pale maandiko yanatuambia hakutakuwa na mateso tena, hakutakuwa na machozi tena, hakutakuwa na kuchoka tena.
there will be no more tears, there will be no more tiredness. We will see the Lord Jesus Christ as he is.
Tutamuona Bwana Yesu Kristo jinsi alivyo,
We will be home.
takuwa tumeenda nyumbani.
But now, the Bible tells us we are pilgrims on the earth.
Lakini sasa hivi maandiko yanatuambia kwamba sisi ni wasafiri hapa duniani.
This world is not my home.
Dunia hii sio nyumbani kwetu, tunapita tu.
We are just passing through. And that is what Peter was encouraging these people.
Na hivi ndivyo Petro alivyokuwa akiwahimiza watu hawa.
Think about what Christ has done.
Hebu fikiria kile alichokifanya Kristo.
You yourself have not suffered as much as the Lord Jesus.
Wewe binafsi hujateseka jinsi Kristo alivyoteseka.
The Bible tells us that we have not resisted unto blood. We have not died.
Maandiko yanatuambia kwamba hatujashindana na dhambi kiasi cha kufa.
We have not suffered as much as Christ has suffered.
Hatujateseka kama Kristo alivyoteseka.
But it is impossible
Lakini haiwezekani kwamba Mkristo wa kweli
that the true Christian walks this earth
atembee katika dunia hii na asipate matatizo.
without trouble. The Bible tells us so.
Maandiko yanatuambia hivyo.
And so today, listen to what the Spirit says.
Na leo hii sikiza kile ambacho Roho wa Mungu anasema,
The trial of the test of your faith.
ya kwamba majaribu ya imani yako,
Whatever God may use to test you
chochote kile Mungu atakachokitumia kukujaribu wewe,
is of more value to you than all the money you could think about.
ni muhimu kuliko fedha zote ambazo unaweza kuzifikiria,
Because God is dealing with your spirit.
kwa sababu Mungu anashughulikia nafsi yako
And it is your spirit
na ni roho yako
which will enter into glory.
itakayoingia katika utukufu.
Amen.
Amen.